Bwana asifiwe. Songa tu ipindue. Sawa. Bwana asifiwe. Mchungaji si anastahili ajue ukweli. Hakuna hapa kupombelezana. Si anafanya kazi ya Mungu. Na mwenyewe afanye kwa moyo. Mama, si umesikia? Sifikiri akikutana na mimi ati mimi ndiye nyinyi mtampamba tu na kumvalisha. Na kama hataki anasema hii sitaki, si ndio? Ndugu, umekubali kufanyia Mungu. Sasa inua basi Biblia. Mama mwangalie ana sema, mimi
Mimi Titus
nimeapa leo kutumika kwa shamba la Bwana
nimeapa leo kutumika kwa shamba la Bwana bila kulazimishwa wala kupembelezwa.
bila kulazimishwa wala kupembelezwa. Baba, nakuomba kuanzia leo uwe ufunguo, msaada wangu kwa kila nitakachokuza,
Baba, nakuomba kuanzia leo uwe ufunguo, msaada wangu kwa kila nitakachogusa, kibali kitoke kwako.
kibali kitoke kwako. Amen.
Amen.
Peana tu Biblia waweke hapo, alafu sasa tukuombee. Kumbe majina umesema nani?
Titus Momanyi.
Oh. Waweka mkono juu ya hiyo. Baba, kwa uwezo na mamlaka niliyopewa na Kristo katika kanisa lake takatifu, ndugu Titus, na kuleta mbele za Bwana na nena mamlaka ya Roho Mtakatifu juu yako. Hii kazi ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Hii kazi sio ya kung'ang'ana na vita. Hii sio kazi ya kusikia watu, bali ni kazi ya kusikia neno la Mungu. Na kuomba ndugu Titus, usikie sauti ya Bwana, sio ya watu. Kuanzia leo, chochote utakachotaka kukifanya, muulize Bwana akufungue, akuelekeze katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa uwezo huo namtakasa familia yake, natakasa mke wake. Tazama, ameapa kusimama nyuma yake. Upavu uliyempa, naomba wabariki, naomba ulinde, linda jamii yao, takasa maeneo yao, na nena kinga katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Naomba na kuamini. Basi thibitisha.
Bwana Titus Momanyi, ninathibitisha ya kwamba kwa yale yote ambayo umeweza kunena katika kinywa chako utasimama na utatenda kazi ya Mungu. Baba wa Israeli, ukaweze kumuongoza kwa kila jambo, uwe taa katika mguu wake. Kifanya tutasema ni asante. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Kuna cheti ndoko hapa nitampa, atafanya lamination. Bwana asifiwe. Hii ni ordination certificate, sio license, utalaminate. Bwana asifiwe. Nafikiri hiyo ni yako. Bwana asifiwe. Makofi kwa ndugu. Mama, unaniitia huyo mtu. Lakini ukisikia kuna maneno unaniambia. Sawa baba, unasaluti. Makofi kwa Yesu akienda kukaa. Nataka nimuite pia Elias. Ako wapi? Elias? Mke wako yuko kweli? Mama kuja. Najua nyinyi ndio mnalia. Ni mwanaume Mungu alinipa. Acha nimuone. Mama kama. Acha tuone. Kuna mambo nimeambiwa hapa nataka nikwambie. Songa tu. Mume wako namwamini. Kwa hii kazi ya Mungu unamruhusu. Akiongeza mwingine. Kama ulisikia na mwingine. Haya. Atakiwa na mwingine.
Atabaki na wewe.
Haleluya. Ati ukiwa na mwingine utabaki na huu. Bwana asifiwe. Mama amemruhusu afanye kazi ya Mungu, lakini sio na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na utampa nafasi afanye kazi ya Mungu mama. Amen. Bwana asifiwe. Papa, umesikia hata hakuna mengi. Amesema ukiwa na mengine atakuachia wale wengine. Bwana asifiwe. Na hii kazi na majaribu. Mama, nataka nikwambie, yawezekana mimi Mbali hata Nairobi wanakuja maombi. Unapata ni wasichana wenye wamerembeka, wameumbwa, wana pesa, wana mafuta. Na mwanamke usipokuwa moyo na wayape ni wanakuja maombi. Kuna challenges kwa wachungaji. Mke wangu alipokuwa mwanzo mwanzo, akafika wakati akasema, haya mimi ndio niko. Tata walete matikiri yao hapo ni bure, mimi ndio na. Sasa walikuwa wakikuja na matikiri yao na waambia mke wangu kuna tumbo lake. Tunaomba wanapata watoto. Wakileta sote wanaleta mke wangu na yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
So mama, kuna watu wenye Mungu ataleta, unaona tu yanakuja kukunyang'anya Bwana. Amen.
Amen.
Jinsi atakuja ana haki mpaka mume wako, mpaka wewe unashangaa. Mimi wewe unaogopa kuhaki mume wako. Hatuna haki na haki usiku. Okay. Bwana asifiwe. So unapata ya kwamba I want you to challenge now the world. Tunza mume wako. Unajua ndoa ni ya mwanamke sio mwanaume. Always women wait men. Kumaanisha ndoa ikivunjika, mpumbavu ni nani? So nataka umlee huyu mchungaji. Na sisi kama wazazi wa kiroho, ukiwa na hukumu wa moyo, you can involve us. Unatuhusisha tukuombee, lakini hatulete upanga. Wakati Daudi alishindwa, alikimbia kwa baba yake wa kiroho Elia, Samueli. Samueli akamwambia, acha hapa Rama tutagonga, mpaka Sauli akajua kuna Mungu. Praise God.
Amen.
Vita vyetu sio vya nyama na mwili. Baba, umeruhusiwa. Nataka nione kama umekubali kutenda. Umekubali kutumika. Mama kaako kwa kiti yake hii, tuone ufili hiyo poteni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema kweli, wachungaji huyu tuna majaribu. Haswa yape ni Mungu amekupa kipawa cha kuombea, kufungua watu. Kuna watu wanakuja. Kuna mtu anakuja anapata umefaa, anaambia excuse me. Anatengeneza Anakutengeneza bwana yako mpaka unasema anisaidia kuosha.
Anakutengeneza vizuri.
Wewe unachunga. Kuwa kioo ya bwana yako.
Amen.
Na ukiona mtu anasaidia mama yako kutengeneza, wacha hasira bwana.
Amen.
Ulishindwa majukumu anakusaidia.
Amen.
Si ndio? Bwana asifiwe. Amen. Mama, utakuwa very keen. Lakini nimeona ako smart, kumaanisha you are taking good care of him. Acha asonge hivi hapa, hapa songa tu kwa maana kuna kamera inachukua. Rudi tu hapa hivi. Wapewe songa. Inua tu mkono wako. Unajua kazi ni yako dada. Wewe na hapa na Mungu sio sisi. Hatutakufuata. Ukitapanya, ukifuata njia zako, wewe na Mungu wako. Huyo ndiye atakunyoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi majina yako
Mimi Elias Ochieng Okoth ninaapa leo mbele za Bwana ya kwamba nimekubali na moyo wangu bila kulazimishwa wala kubembelezwa
ninaapa leo mbele za Bwana ya kwamba nimekubali na moyo wangu bila kulazimishwa wala kupembelezwa kutumika kwa madhabahu ya Bwana.
kutumika kwa madhabahu ya Bwana.
Baba, ninaomba unisaidie ili kila chochote nitakachofanya
Baba, ninaomba unisaidie ili kila chochote nitakachofanya kikakupe wewe utukufu, kwa maana wewe ndiye Mungu wangu, na ukuwe msaada kwa chochote.
kikakupe wewe utukufu, kwa maana wewe ndiye Mungu wangu, na ukuwe msaada kwa chochote. Katika jina la Yesu ninaomba.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Baba, kwa uwezo na mamlaka niliyopewa na Kristo, namchukua ndugu Elias na mtenga rasmi katika afisi ya uchungaji. Ndugu Elias, nakwambia kazi hii sio ya wanadamu. Ni kazi iliyo na changamoto. Ni kazi utakayopitia ya mambo mengi. Lakini nakuomba ukawe ukatafute msaada kwa Bwana. Chochote kinapokuja, tafuta jawabu kwa Bwana. Hukumu unaopitia, tafuta jawabu kwa Bwana. Na hata familia yako, wazazi wako, tafuta suluhisho kwa Bwana. Baba, kwa chochote kitakachokuja kinyume na maisha yake, na kikemea katika
jina la Yesu Kristo.
Na familia changa na waleta kwako. Chochote kitakachowapika vita wenyewe waanguke katika
jina la Yesu Kristo.
Mashimo atakayochimbiwa wenyewe waingie maadui katika
jina la Yesu Kristo.
Na mishale watakayomlenga irifasi mara saba na kurudia walioituma katika
jina la Yesu Kristo.
Katika Zaburi 12 maadui wake na watesi wanaswe na maneno ya kinywa chao wenyewe katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, naomba ya kwamba utamlinda na kumtakasa ili awe mfano na mchipuko wa Roho Mtakatifu katika huduma hii, ili awe msaada na dhabihu ya kutosha katika kazi hii, ili sifa na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Ee Bwana, kwa uwezo uliyenipa na mamlaka, ninathibitisha maombi ambayo ndugu ameweza kuomba Bwana. Baba yangu Elias Ochieng na mkabidhi mkononi mwako. Ninathibitisha kama mtumishi wako mwenyewe amenena baba yangu kupitia katika kinywa chake ya kwamba atasimama na kazi yako, ataifanya akiwa mwaminifu. Ninathibitisha Bwana, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Mama, unaweza salamia mume wako rudi kwako. Salamia kidogo. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri utaifanya lamination, lakini kuna ordination certificate kubwa ya kupeana ambazo tunachukua picha ya mtu tunaweka. Hii ni ndogo, unaweza tembea nayo, unaweza fanya lamination, lakini nitachukua picha zenu ili kuna ile ordination kubwa na kuna ID ndogo huwa tunatengeneza. Na hii sisi tunatengeneza kama unatuma fungu la kumi na wenye hawatumi si wapi? Tawapa tu hii, si ndio? Kwani nitafanya na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Si fungu la kumi ndio inatengeneza hizo, ndio inaleta makate. Alafu kuna kijana yetu shujaa hapa, nimetaka akuje tumweke mbele za Bwana. Joseph ako kweli ama ako jikoni?
Josephat.
Joseph, unajua umeng'ara papa. Josephat ni Joseph tu.
Eh, ni Joseph.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu Josephat huyu mnaona akiamua kutaka mke inachukua muda gani?
Kidogo.
Moja.
Dakika tu. Dakika tu.
Ni uoka tu pengine, si ndio? Lakini nimetaka niwaambie hivi. Wakati Abrahamu alitaka mtoto wake apate mke, aliombea mtoto wake. Unajua alitafutwa. Eh? Si alitafutwa?
Alitafutwa.
So it is very good and very possible nyinyi mkimtafutia mchumba.
Amen.
Kwa maana ili asije alete mtu atakayefuruka. Na yeyote, kuna mwenye aliwahi oa pia wa mwana.